Na nikaenda kwa kanisani usiku kuomba, na kuna jambo lilikuwa linanitatiza, so kuna mambo nilikuwa napeleka kwa Mungu. So wakati niliingia kwa kanisa, watu nakumbukanga jinsi ndio alinifungulia, alikuwa anaishi huko kwa mama. Kakuja akanifungulia, nikaingia kwa kanisa. Ilikuwa ni saa 5 hivi ya usiku. Na nilipoingia kuomba, sasa nikiwa peke yangu hapa, nilikuwa hapa kwa madhabahu hapa. Sasa nikaanza kuomba. So nikaanza kuomba na kunena na Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi vile nilijua Roho Mtakatifu ni mnaweza ongea na yeye na umwambie vile unataka. Sasa mimi nikaanza kuambia Roho Mtakatifu, niko hapa siku ya leo, nisaidie, nipe nguvu, nijaze tena, nipe nguvu mpya. Na wakati nilipokuwa nikiomba nikiwa hapa hivi kwa madhabahu, nilianguka. Bwana asifiwe. Nilianguka chini, na nilipoanguka nilianza kucheka. Nikacheka, nikacheka, nikacheka. Nikijaribu kujizuia kucheka, ninacheka. Ninacheka, nilicheka kuanzia saa 5 mpaka kitu saa 8. 3 hours nikicheka. Na sio ati kucheka ati kusmile, ni kucheka ninatoa sauti kama vile, sijui kama umesikia mtu akicheka vile huanga anacheka. Ninajaribu kufunga mdomo lakini ninacheka tu. Najaribu kujizuia. Na nilikuwa nacheka tu kicheko tu, sijui penye inatoka. Nilipomaliza kucheka nikakaa chini nikalala. Bwana asifiwe. Nikasikia peace nyingine, hiyo peace nikasikia sitaki kusumbua hiyo peace. Wacha tu nilale nisikie mzuri. Kulikuwa na fomu zilikuwa hapo. Mimi nikaenda kwa fomu, nikalala kwa fomu. Asubuhi kaamka mimi nikaenda. Nilipoenda zile shida nilikuwa ninaombea Mungu alikuwa amezitatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu, hata kuna mahitaji ambao wewe sio wewe utawasilisha kwa Mungu. Roho Mtakatifu ako hapo na anajua mahitaji yako yote. Ndio maana maandiko yanasema ati yeye ndiye hutuombea kwa Baba. Kuna mambo wewe haujui. Ile unaomba ni ile unafikiria unajua. Lakini kuna mahitaji ambao Roho Mtakatifu anajua wewe unahitaji. Yeye ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tunene na Roho Mtakatifu. Na usichukue ni kama kikitu, ako hapo karibu na wewe. Mwambie vile unahitaji. Mimi zile kazi zote huwa ninafanya za mikono, hakuna kazi hata moja niliwahi enda kwa shule kusomea. Mimi naambianga Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nifundishe hivi. Na nikiambia tu Roho Mtakatifu anaanza kunipatia idea. Hata kuna watu naenda kufanyia kazi, ananiuliza hii kazi ulisomea wapi? Namwambia mimi hii kazi hata sijui inasomewa wapi. Hata kuna mama alienda akaniuliza, sikuwa na kazi na sikuwa na pesa. Akaniuliza, unajua kuweka tiles kwa nyumba? Nikamwambia hiyo ninajua. Sasa nikaenda nikijiuliza, nimemwambia ninajua. So hiyo usiku sikulala, nilikaa kwa kiti, nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka unifundishe hii kazi. Na nikaamini Roho Mtakatifu atanifundisha hiyo kazi. Na nikaanza sasa kumsikiliza. Ndio sasa nipatie direction vile nitafanya. Sasa asubuhi nikasikia sauti inaniambia niende Kawangware. Nikaenda nikamwambia ile mama, unipe siku 3. Nitakuja nikufanyie quotation. Na ni quotation yenyewe sijawahi fanya, hata sijui inaanziwangwa wapi, hata sijui kuna inanga nini. Mimi nikateremka Kawangware. Nikasikia kijana mmoja ameniita. Akaniambia, wewe, si uliniambia unakuwaga unapenda vitabu? Nikamwambia yeye napenda kusoma vitabu.
Akaniletea kitabu moja akanipatia. Ile kitabu wakati niliangalia, ilikuwa imeandikwa mambo yote ya kuweka tiles. Ndiye nikalala nikiisoma. Nikamwambia Roho Mtakatifu unisaidie kuweka hii mambo yote kwa kichwa. Nilisoma ile kitabu yote nikaweka kwa kichwa. Alafu asubuhi nikaamka nikakuta mwenye kazi, nikamwambia nimekuja, leta karatasi nikuhesabie. Nikamhesabia. Na wakati nilifanya ile kazi, hata mafundi wenye walikuwa wanakuja walikuwa wanaogopa kuangalia ile kazi, sababu walikuwa wanafikiria mwenye amefanya hiyo kazi huyo ni expert mkubwa. Lakini moyoni mwangu nilikuwa najiambia, wakijua hii kazi nilijua na usiku mmoja, hawangeogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio peke yake, mimi kuna kazi mingi huwa ninafanya, lakini hizo kazi sijasomea mahali na sijaenda mahali kufundishwa na mtu, na hakuna mtu nimewahi mwambia nioneshe hivi. Ninaambiaga Roho Mtakatifu nioneshe, na ananionesha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata zile mashini huwanga naundanga kwa nyumba, hakuna hata mashini moja niliwahi enda kusoma mahali, na hakuna hata moja niliuliza mtu nikamwambia nifundishe hivi. Ninakaanga chini naambia Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni msaidizi, na sio tu kwa mambo ya kiroho, hata kwa mambo hii ingine wewe ni msaidizi. Hata kwa hiyo biashara yako, ambia Roho Mtakatifu akupatie idea na atakupatia. Bwana asifiwe. Sio tu kuongea na ndimi peke yake, lakini pia kwa maisha yetu ya kawaida. Roho Mtakatifu ako na idea na ako nazo mingi, lakini huwa hatutaki kumtumia Roho Mtakatifu kwa sababu tunaonanga ni kama tu kikitu tu hivi. Sasa hiyo umekaa hapo, unaona hapo umekaa, Roho Mtakatifu ako hapo. Na huhitaji ati kuongea na nguvu sana. Hata wakati unaongelesha Roho Mtakatifu, hata usishinde tukipiga duru, ongea tu polepole, mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu muko na yeye hapo, na ukisema na atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata vipawa ni Roho Mtakatifu anapeana. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine watu tunafikiria ati kipawa yako anaweza nyang'anywa. Hawezi nyang'anywa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye hupeana, na huyu Roho Mtakatifu ndiye hulinda vipawa zetu. Bwana asifiwe. Unajua uoga watu tunaogopa sana, ati mimi sitaki kuimba sana kwa sababu nikiimba hii kipawa yangu itanyang'anywa. Hauwezi nyang'anywa, hiyo ni ya Roho Mtakatifu. Hata kuhubiri, usiogope wewe ni mhubiri, kwa sababu hiyo kipawa huwa ni ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ako hapo, sio tu kwa kazi nyingine, lakini ku make sure amekulinda. Bwana asifiwe. Unajua kama vipawa huanga vinamalizwa, Yesu angemalizwa wa kwanza. Wakati alianza tu kuhubiri hivi, angemalizwa na kipawa yake ingemalizika, lakini ni kwa sababu ilikuwa imetokana na Roho Mtakatifu, haingeweza kumalizwa. Na baraka yoyote ambayo imetokana na Roho Mtakatifu haimalizikingi. Bwana asifiwe. Mheshimu huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ni msaidizi wako. Bwana asifiwe. Hata ukienda kwa barabara uko na msaidizi. Ukifanya jambo lolote, ukisikia jambo limekushinda, ukisikia uko na matatizo fulani, wacha kukimbia kwa hiyo vinyumba. Wacha nirudie maneno, msikimbie kwa hiyo vinyumba tena. Bwana asifiwe. Siku na wengi hapa wamekimbia na wameingia kwa hizo vinyumba, imewekwa vitambaa ya red na ingine ya green na ingine ni alafu mwenye unakuta pale anaanza kushtuka, anakuweka kiwoga fulani, Anakuambia uingie tu, vua viatu, hapa ni pahali patakatifu. Unaingia, unaambiwa shangazi yako. Kwanza unaulizwa, nani huyo anakuanga pande hii? Unasema huyo ni shangazi yangu. Unaona huyo ndiye amemaliza familia yenu yote. Na hiyo ni uongo. Bwana asifiwe. Enda kwa Roho Mtakatifu umuulize na atakujibu. Na unajua uzuri wa Roho Mtakatifu, hasemangi ati fulani ati yeye amekuroga. Na ukisikia ujumbe wa fulani amekuroga, weka shaka hapo hakuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa uhai. Ni roho ambaye anatupatia ujasiri na haeti uoga ndani yetu. Na roho yoyote atakayeweka uoga ndani yako, unasikia kiuoga, haujui ni nini unaogopa, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupatia ujasiri, anakupatia nguvu, lakini sio uoga. Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa yetu imeisha, lakini acha nimalize na jambo moja. Mimi nilikuwa na uoga kitambo. Uoga ingine singeweza kusimama kwa watu. Nilikuwa kama ndugu amesimama hapa. Wakati niliokoka, kanaambia mtu, "Bwana Yesu ni mwanako." Nakaa chini. Sitaki mambo mingi. Sasa mpaka ndugu mmoja alikuwa anapenda sana kunichokoza. Sababu nikienda kwa kanisa ninakaa pale chini na nakaa hivi. So sasa najaribu kujificha na watu. Sasa ndugu, nasema ni wakati wa ushuhuda, na kabla hatujaita watu wengine, hebu anakea hawa na tunataka kumpatia ushuhuda. Naangalia naona hakuna kijana, sababu mimi pahali niliokoka karibu wote walikuwa ni wazee, wamama wa shosho, na walikuwa wanaruka mpaka karibu wafike kwa mabati. Sasa naangalia hakuna kijana mwingine, so ninasimama nasema, "Mwega ni mwanangu," nakaa chini. Sasa wakati nilijua Roho Mtakatifu, nikamwambia nipe ujasiri Roho Mtakatifu. Hata nimewahi kuambia hapa, mimi nilikuwa na Starmer. Kustama kabisa. Nilikuwa kama Musa Starmer. Wale wakianza sasa hivi kuambia kitu watamalizia kesho. Sasa nikashindwa, sasa nitakuwa naongeaje mbele za watu? Roho Mtakatifu ndiye alinifanyia kazi. Bwana asifiwe. Nawaambia hata my sister mwenye ako nyuma yangu, juu sote tulikuwa tunafanana. Sasa akikuja hapa aanze kuambia jina yake, sasa naitwa unasikia kuna kitu anavuruta hapo. Alafu kuna attitude kingine huanga kanaambatana na watu, wale watu huanga wanastama. Kitu ya kwanza wanaonanga kama wanachukiwa. Kitu kingine wakiona mtu anacheka wanaona ni kama wanachekelewa. So Mungu akakuja akanimalizia hiyo kitu. Sasa hata ukinichekelea na kuangalia tu hivi nashinda penye nasema. Bwana asifiwe. Hicho kitu Mungu akaniondolea, hicho kiatu Mungu akaniondolea, na nikisimama kwa madhabahu naongeanga bila kustama. Bwana asifiwe. Na hiyo ni Roho Mtakatifu. Nilimwambia tu hivi, nikamwambia Roho Mtakatifu ongea ndani yangu. Na nikaanza kuconfess. Hata nikienda kwa naambia, mimi mkiniona naitwa Kiondo na nimebeba neno la Mungu na niko nalo kwa wingi na nitawaambia na nitanena. So hiyo ujasiri yote, hiyo mambo ya kustama yote ikaisha. Alafu habiti ingine Roho Mtakatifu alinimalizia. Wakati sikuwa nimeokoka, mimi na Wajakayo tulikuwa ni kama watu wamoja. Unajua Wajakayo? So kuna majani mengine tulikuwa tunatumia. So ile majani inafanyanga ile, kuna vitu wanga, kuna habit wanga inakuja inaweka kwa mtu. Sasa kuna habit kamoja kama mbili hivi ilikuwa imeweka ndani yangu. Habit moja, sikuwa ninaogopa mtu yoyote.
Hiyo ndio habit moja. Na nilikuwa ninatembea usiku kwetu. Na hata nikienda usiku peke yangu, sikuwa ninaogopa. Kwa msitu nilikuwa naenda kuchoma makaa na ninaenda peke yangu, bora tu nikuwe na kisu yangu iko hapa. Najua sasa hii kisu nitajidefend hiki. So inanipatia kijasiri kingine yenye sio mzuri. Haya, alafu kitu kingine inaitwa ile habit ya kukula. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nakulanga 1 kg. Na sikuwa nataka mtu akuje kwa sababu hiyo ni yangu peke yangu. Naekelea kwa meza. Haya, alafu matumbo nusu. Naekelea hapo kwa meza. Haya, alafu kabla ugali iive, kachai kameiva. Vikombe ngapi? Si mnajua kuna ile birika ilikuwa ya aluminium, ilikuwa na vikombe 5. Nilikuwa nimenunua hiyo birika. Unajua kitambo sikuwa naona thermos, zilikuwa moja moja kwa matajiri. Sasa tulikuwa tunanunua hapo kando kabirika ya aluminium kanawekwa chai. Kwa hivyo nikiingia kwa nyumba kwanza nipike chai ndio inipatie nguvu ya kungojea chakula hivi. So naweka vikombe 3 kwanza, hiyo naweka kwa tumbo. Haya, ugali ikiiva ndio hii naekelea hapa. Matumbo naekelea hapa. Baada ya dakika kadhaa hivi kasahani kanakuwa kamepanguzwa. Nikimaliza tu hivi nateremsha na chai vikombe ngapi? Sasa inakuwa sahani 5. Alafu hata nikitoka nje huwezi jua kama kuna kitu nimefanya kwa nyumba. So natoka tu mzuri, natembea tembea, alafu sasa huwezi jua. Na hata nikipata chakula hapo nje nitakula tu. Na hata nikienda mahali nitakula. Sikuwa na shida yoyote. Yenyewe nilikuwa na nguvu. Nilikuwa na nguvu ya mwili. So wakati niliokoka, kitu ya kwanza Mungu alinimalizia ni hiyo habit. Bwana asifiwe. Siku hizi hata mkiuliza Mama Neema, tunapikanga katirikote ya unga, tunakula watu wanne na tunabakisha ya asubuhi. Lakini kilo moja zamani ilikuwa ni ya, hiyo ilikuwa ni ya mtu mmoja. Lakini wakati nilijua Roho Mtakatifu, kuna hizo habit, nilikuwa naambia Roho Mtakatifu nimalizie. Kwa sababu sasa hii unajua ni aibu kukula ni moja. Alafu pia hasira. Nilikuwa na hasira zingine yenye haikuwa mzuri. Lakini hiyo hasira, hiyo Mungu alinideliver tu nikiwa hapa Kabiria. Bwana asifiwe. Nilipiga mtu wenyewe. Sasa wakati nilimpiga, nikaingia kwa nyumba, nikaona, nikasikia niko guilty sana. Na nikatubu, na nikaambia Roho Mtakatifu, nimalizie hii hasira. Na kwa sababu hiyo mtu tulikuwa tunaulizana na deni, nikamwambia na unisaidie Mungu. Mtu akiwa na deni yangu, uniitishie Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ushuhuda hata muulize na Mama Neema atawaambia, mimi deni yangu siwezi kuja kukudai. Na nikikudai labda nikuulize, lakini hakuna hasira. Hiyo hasira Mungu akaniondolea na akaniondolea, na sasa hakuna hasira sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ni habit zenye Roho Mtakatifu alikuja kutusaidia. Sasa kuna habit uko nako? Ambia Roho Mtakatifu. Sio ati hujaokoka, umeokoka. Ambia Roho Mtakatifu. Kama unakasirika, ambia Roho Mtakatifu. Kama huwezi kusameheana, ambia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna ujasiri wa kusimama hapa, ambia Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu ya kwenu ushauri imefanyika, ambia Roho Mtakatifu. Na yeye atakujibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wataambia Roho Mtakatifu?
Kama utaambia Roho Mtakatifu, chukua mkono wako juu. Kama utaambia Roho, ambia Roho Mtakatifu, mwambie yeye, umwire tu ati Roho Mutheru haha ninemetwo, nimeshindwa kusameheana. Roho Mtakatifu, hapa nimeshindwa. Umeshindwa kucontrol hasira zako, ambia Roho Mtakatifu, hapa nimeshindwa, nisaidie. Huna idea ya biashara, ambia Roho Mtakatifu, atakupatia idea. Bwana asifiwe. Unahitaji kujijua, ambia Roho Mtakatifu na atakusaidia. Wacha tuchukue mkono wetu juu, tumwambie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakuabudu. Ni asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, tumekualika mahali hapa. Nena na hawa watu zaidi Bwana. Wanapoenda hata katika nyumba zao Bwana, ukiwa katika kazi zao Bwana, wanaohitaji idea Bwana, uwapatie siku ya leo Bwana. Wanaohitaji kushikiliwa Bwana, uwashikilie. Ni wengi Bwana tumeshindwa kusameheana. Roho Mtakatifu, tumekuita siku ya leo. Tunahitaji nguvu za kusameheana. Ni wengi mahali hapa Bwana tumejawa na hasira. Tumalizie Roho Mtakatifu. Wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye utakayetubadilisha mili. Wakati tarumbeta itapigwa, ni wewe utatusaidia kuingia katika mji wa mbinguni. Roho Mtakatifu, tumekuita, tunaomba ushirika wako na mkono wako ukaweze kuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema na Bwana aongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni wetu ambao tumetembelea siku ya leo, msiende, tutaona dakika kidogo. Na kuna wale ambao tulikuwa tunaona na wao, wale ambao tunatayarisha kupokelewa, hatutaonana leo, tutapatana Sunday na mtaweza kubarikiwa. Mbarikiwe sana. Napomkaribisha pastor napokuja kumalizia katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie mtumishi wa Bwana makofi. Kwa hakika amenena maneno mazuri about the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua zaidi about the Holy Spirit, tafuta kitabu ambacho kimeandikwa na Benny Hinn. Kinaitwa Good Morning Holy Spirit. Good Morning Holy Spirit. Benny Hinn aliandika hiyo kitabu wakati alielewa ya kwamba yule ambaye anakuanga karibu na mimi ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alikuwa anaamka asubuhi, akitoka kwa kitanda anaambia Roho Mtakatifu, "Good morning Holy Spirit." Alikuwa anamsalimia kama mwanadamu. Praise the name of the Lord. That's a good habit.